Wa wilaya ya Karagwe ndugu yangu Libe, mwenyekiti wa kamati ya burudani ndugu yangu Hamisi Kombucha, mdau wa maendeleo na mfanyabiashara katika wilaya yetu ya Karagwe, lakini mabibi na mabwana, ndugu waandishi wa habari, leo tarehe 9 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2025 tumekutana hapa kwa jambo moja mahususi. Kwanza, kama ambavyo nimetambulishwa awali, mimi naitwa Bwana Rasuli Eliudi Shandala, katibu tawala wa wilaya ya Karagwe, na leo niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya kaka yangu Mheshimiwa Julius Kalanga Laizer, na amenielekeza niseme yafuatayo. Moja ambalo hasa amelisisitiza nije kulizungumza katika kikao hiki na waandishi wa habari ni kuhusiana na ujio wa mwenge wetu wa uhuru katika wilaya yetu ya Karagwe tarehe 12 ya mwezi wa 9 2025. Sisi wilaya ya Karagwe tutaupokea Mwenge wa Uhuru kutokea wilaya ya Kyerwa tarehe 12 alfajiri sana, kabla jogoo hajawika tutakuwa tumeshapokea mwenge wetu wa uhuru kutoka katika wilaya ya Kyerwa. Na katika wilaya yetu ya Karagwe Mwenge wa Uhuru utatembea kilomita 88.4 kutoka katika eneo la mapokezi katika uwanja wa shule ya msingi Kafunjo, na hatimaye utapita kwenye miradi kadha wa kadha mpaka unafika katika eneo la mkesha katika stendi yetu ya mabasi ya Kayanga, mji wetu wa Kayanga. Hivyo ndugu waandishi wa habari, tumeona iko haja kuwaita kuongea na ninyi ili muweze kutufikishia ujumbe huu kwa wananchi wenzetu wa wilaya ya Karagwe, lakini kwa wananchi pia wa maeneo jirani na wilaya yetu ya Karagwe. Na katika mkesha wetu huu sisi pia tutapokea wananchi kutoka wilaya ya Kyerwa, watakuja katika mkesha wetu. Imani yetu ni kwamba mkesha wa Kyerwa hautakuwa sawa na mkesha wa Karagwe na haitakuwa sawa na mapokezi ya mwenge katika wilaya yetu ya Karagwe. Sisi tutakuwa tofauti sana. Kwa tunawakaribisha wananchi wote wa wilaya ya Kyerwa, wa wilaya ya Karagwe na hata kule Misenyi ambako mwenge utakuwa tayari umeshapita, watakuwa pia wamemisi zile shamra shamra za mwenge, basi pia tutakuwa tunawakaribisha katika wilaya yetu hii ya Karagwe. Katika wilaya yetu ya Karagwe, kama ambavyo nimezungumza hapo awali, Mwenge wa Uhuru utapita katika miradi 7. Mradi mmoja utafunguliwa, mradi mmoja utazinduliwa, miradi mitatu itawekewa mawe ya msingi na miradi miwili itatembelewa, ambapo hii inatengeneza jumla ya shilingi bilioni 3.5 ambayo itakuwa imegharimu katika miradi hii. Na kwa nini tumeitana sasa hapa? Swala si miradi peke yake. Tumeitana hapa kuja kuambizana ya kwamba Mwenge wa Uhuru wa safari hii ni tofauti na miaka mengine yote, kwa namna ambavyo tumeandaa mapokezi yake, kwa namna ambavyo tumeandaa mikesha yake, lakini pia kwa utofauti wa miradi ambayo tumeiandaa kama wilaya na faida ambazo wananchi wetu watazipata mara baada ya miradi hii kufunguliwa, kuwekewa mawe ya msingi na hatimaye mengine kuzinduliwa. Jambo la kwanza, kama ambavyo ndugu waandishi wa habari mnafahamu, mwenge wetu tutaupokelea katika eneo la Kafunjo shule ya msingi, na mara baada ya hapo Mwenge wa Uhuru moja kwa moja utakwenda katika kituo cha afya Nyabionza, ambapo kituo kile Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amepeleka fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa kituo kile kuanzia mwanzoni mpaka hapa kilipofikia zaidi ya asilimia 97 kwenda 98 ya ukamilifu wake. Na mradi ule kama ambavyo mnafahamu, katika tarafa ya Nyakakika na Nyabionza hapakuwa na kituo cha afya kizuri ambacho kingeweza kuhudumia wananchi wa maeneo yale. Kwa tulikuwa tunatumia zaidi hospitali ya Nyakanongo, hospitali ya Nyakahanga na hospitali amini na vituo vingine vya afya, lakini na zahanati ambazo ukiangalia uhitaji wake kwa wananchi wa tarafa zile mbili ulikuwa bado hauwezi kutosheleza. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan mara baada ya kuona uhitaji mkubwa wa wananchi hawa kutaka huduma za afya, akapeleka fedha pale kwa ajili ya ujenzi wa kituo kipya kabisa cha afya ambapo zaidi ya wananchi 12,000 watanufaika moja kwa moja na huduma ambazo zitakuwa zinatolewa pale. Na ndio maana tunawakaribisha wananchi wote wa tarafa za Nyakakika na tarafa ya Nyabionza kuja kuangalia nini ambacho Mheshimiwa Rais amekifanya katika eneo lile la Nyabionza. Lakini mara baada ya pale Mwenge wa Uhuru utaondoka moja kwa moja kwenye mradi wa barabara. Tutakuwa na barabara pale ambayo barabara hii Ambayo inakamilika sasa itakuwa ni ya kilomita 3, ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekusudia kuunganisha kata zetu za Nyakahanga na Nyakaiga. Maeneo haya kuanzia Nyakahanga na Nyakaiga, ninyi waandishi wa habari ni mashahidi. Maeneo kuanzia Nyakaiga kuja mpaka unafika huku ni wananchi ambao wamekuwa wakijishughulisha na kilimo cha ndizi, kilimo cha viazi, kilimo cha maharage, kilimo cha mahindi. Wananchi hao wamekosa fursa ya kusafirisha mazao yao kwa muda mrefu, kwa sababu ukiangalia hii, pamoja na kwamba barabara hii imekuwa ikifanyiwa matengenezo ya mara kwa mara na imekuwa ikipitika mara kwa mara kwa kipindi cha mvua na kipindi cha, lakini Mheshimiwa Rais aliona iko haja ya barabara hii kuweza kuiweka lami, na ndio maana leo hivi tunavyozungumza watu wako kazini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba barabara hii kuanzia Nyakahanga mpaka tunafika Nyakaiga inakamilika kwa lami, ili sasa tuwe na uhakika wa muda wote wa wananchi hawa kuweza kupita wao pamoja na bidhaa ambazo wanakuwa wanapita nazo kwa ajili ya kuboresha maisha yao. Lakini pili, tatu, mradi huu wa mabanda ya biashara ambao uko katika stendi yetu ya Bohari. Mwenge wa Uhuru utakapotoka kule utaenda mpaka kwenye mabanda yale ya biashara, ambapo huu ni mradi wa halmashauri. Mara baada ya kuona wananchi wamekuwa wakipata shida namna stendi wanapaki maeneo ambayo si salama sana, halmashauri yetu kwa mapato ya ndani ikaona iko haja ya kutengeneza eneo zuri ambalo abiria wetu wanaoenda maeneo ya Bushangaro na kwengineko huko watatumia stendi ile, lakini watatumia fursa ile pia ya mabanda ya biashara kufanya biashara zao wafanya biashara. Kwa halmashauri imetumia fursa hiyo kutengeneza eneo hilo mahususi kabisa, moja kwa ajili ya wafanyabiashara, lakini pili kwa ajili ya wananchi wetu wa Karagwe kuweza kutumia eneo lile kama stendi ambayo itawasaidia wao kuweza kupata usafiri katika maeneo salama. Lakini mara baada ya hapo Mwenge wa Uhuru utaenda katika mradi wa nyumba za walimu, ambayo pale tutakuwa tuna nyumba za walimu 2 in 1, ambapo pia serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan wameleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa nyumba zile. Tunafahamu shule ya sekondari Murushaka ni shule mpya ambayo imejengwa hivi karibuni, ambapo pia Mheshimiwa Rais alileta fedha, nyumba zile zimekamilika kwa ajili ya walimu kuanza kuzitumia. Na hii itaboresha pia moja, morali ya walimu ambao wanafanya kazi katika maeneo yale na watakaotumia nyumba zile. Lakini pili, itaongeza ufanisi pia kwa walimu na kwa watoto wale ambao wanasoma katika shule ile. Lakini tatu, tuna mradi wa vijana. Mradi huu wa vijana ni vijana ambao wanachakata plastiki ambao tutauona katika eneo la Kishao karibu na kiwanda chetu cha KDCU pale. Mradi huu ni mradi ambao kwa kweli vijana wamejitahidi kutusaidia sisi kama halmashauri na sisi kama wilaya kuondoa takataka zote zinazotokana na plastiki na wao kuzirejesha kwenda kuzisaga na hatimaye kutafutia masoko na kuziuza na wao kujipatia kipato. Kwa hapa tuna mambo makubwa mawili. Moja, usafi wa mazingira ambao vijana hawa wamekuwa wakitusaidia sana katika maeneo yetu. Lakini pili, wao kama vijana wanatengeneza ule kama mradi wao wa kiuchumi. Kwa sisi kama wilaya kwa kweli tumekuwa tukifarijika sana na kikundi hiki cha vijana kwa kazi ambayo kwa kweli wamekuwa wakiendelea kuifanya. Lakini mradi mwingine, ndugu waandishi wa habari, ni mradi wa nishati safi ya kupikia ambapo tutaenda kuona katika shule ya msingi ya Hosiana. Tunafahamu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni champion wa nishati safi ya kupikia. Shule ile kabla ya kutumia nishati safi ya kupikia imekuwa ikitumia kuni, na kwa kweli kumekuwa na uharibifu mkubwa sana wa mazingira wakati wa utumiaji wa kuni na nishati nyingine. Lakini mara baada ya kuja kwa nishati hii safi ya kupikia, ndugu zetu wa Hosiana wamekuwa wa kwanza kuchangamkia fursa hii, wameweka mtambo wa sola mzuri, na kwa kweli katika shule ile sasa hivi 100% wanatumia nishati safi ya kupikia kwa ajili ya kuhudumia wanafunzi kwa maana ya kupika chakula, lakini pia kuangaza kwa maana ya maeneo yale. Nishati ambayo inatumika pale kwa ajili ya mwanga ni nishati ile ambayo wameiweka pale. Kwa nini nimeamua kuyazungumza haya? Nimeyazungumza haya ili sasa tuwaambie wananchi wetu wa wilaya ya Karagwe kwamba Mwenge wa Uhuru mwaka huu 2025 unakuja kufanya mambo makubwa na mazito sana katika wilaya yetu ya Karagwe. Na ndio maana kwa unyenyekevu mkubwa sana ninawaomba wenzangu wananchi wa Karagwe tujitokeze kwa wingi sana tarehe 12 Katika mapokezi ya Mwenge wa Uhuru. Lakini sisi kama wilaya tumejipanga pia kuwa na mkesha wa mapokezi ya Mwenge wa Uhuru ambao itafanyika tarehe 11 mwezi wa 9 2025 katika viwanja vya Kafunjo shule ya msingi. Kutakuwa kuna mziki mnene mno wa mapokezi, kutakuwa kuna burudani za kila aina, na hii ninawaomba sana wananchi wenzangu ambao wako karibu kata ile nzima ya Kamagambo, Kiruruma na maeneo mengine kote Nyabionza, tujitokezeni kwa wingi kwenda kukesha kuusubiria Mwenge wetu wa Uhuru. Lakini kama haitoshi, Mwenge wa Uhuru utakesha katika stendi yetu ya Kayanga. Tumeandaa burudani nyingi sana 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 sana. Tutakuwa na wasanii wa ndani kwa maana ya ndani ya mkoa wetu. Tutakuwa na ndugu yetu Shemela atakuja katika mkesha wetu, lakini kutakuwa na ndugu yetu Kibo G atakuwepo, na wasanii wengi, vikundi vyetu vya sanaa vinavyopatikana ndani ya wilaya yetu ya Karagwe vitakuwepo. Na nilishamwambia ndugu yangu Oscar, wale vijana ambao walikuwa na wahoji juzi nao waje kwenye mkesha wa Mwenge wa Uhuru, kwa sababu mwenge ni wa kwetu sote. Lakini kutoka nje ya wilaya yetu na mkoa wetu wa Kagera tunaye ndugu yetu Misso Misondo. Misso Misondo huyu si mgeni kwenye tasnia ya mziki, kwa tutakuwa naye ataburudisha pale. Lakini tumeweka mziki mmoja mnene sana kutoka kwa ndugu yetu Mcharo. Inaweza ikapiga hapa mpaka Nyakasimbi wakasikia. Kwa tumejipanga kwa kweli kuhakikisha kwamba burudani zitakuwa ni za kutosha sana. Na ndio maana nawaomba waandishi wa habari, salamu hizi kwa kweli ziwafikie wananchi wetu kwamba wilaya hii tumejipanga kweli kweli. Na ndugu zangu waandishi wa habari, kama ambavyo tunafahamu, kauli mbiu kila mwaka ina kauli mbiu yake. Lakini kuna kauli mbiu ya mwaka na kuna kauli mbiu za kudumu za Mwenge wa Uhuru. Kauli mbiu ya mwaka 2025 inasema jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Na hii naomba niwaombe sana kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu zangu wananchi wa wilaya ya Karagwe, itakapofika tarehe 29 ya mwezi wa 10 2025 tujitokeze kwa wingi sana, twende tukapige kura ili tuweze kuchagua viongozi ambao tunaamini ya kwamba watatupa maendeleo yale ambayo kwa kweli tunayahitaji sisi wananchi wa wilaya ya Karagwe. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa hayo machache niwashukuru sana. Mungu aendelee kuwabariki sana. Karibuni kama kutakuwa kuna maswali ili tuweze kuyajibu.
Swala la mwenge ni la furaha. Kwa mimi niwakaribisha wananchi wenzangu, tuje tujumuike pamoja, tuje tufurahi pamoja. Mimi nitakuwepo, tuna wadau wengi sana kama Karagwe Family na vikundi vingine, vijana wa bodaboda wote kwa pamoja tutakuja kusherekea, maanake mwenge ni sherehe. Lakini miradi ambayo Mheshimiwa Dasi ameiainisha hapa, hii ni miradi yetu sisi wananchi. Kwa hiyo siku hii ni ya muhimu kwetu kuja kusikia fedha zetu sisi walipa kodi, serikali imezifanyia kazi vipi. Kwa hiyo mojawapo ni miradi ambayo sisi tulitegemea kuipata kama barabara, hospitali. Kwa hiyo mje kwa wingi sana wananchi wenzangu, wafanyabiashara wenzangu, siku hiyo tuje tujumuike, lakini bado kuna wafanyabiashara wengine tumewaalika wenzangu wameshapata taarifa. Mheshimiwa Dasi na ofisi ya mkuu wa wilaya kwa ujumla, ofisi ya biashara imealika watu wote wenye bidhaa mbalimbali siku hiyo. Upo utaratibu. Nafikiri wanakuja katika ofisi ya biashara eh? Ya, upo utaratibu, kwa hiyo mje mfanye biashara. Kwa wenye bidhaa kama kombucha na nyingine zote mlete pale siku hiyo watu waje waburudike. Tumesisitiza Mwenge wa Uhuru unasisitiza amani na nasema umulike hata nje ya mipaka yetu, pasipokuwa na upendo uwepo na upendo. Siku hiyo tuje tuwe na amani. Wale ambao tukipiga vitu vyetu tukaleta vurugu, nafikiri mwenyekiti au DC amejipanga, ulinzi utakuwepo, ulinzi wa kutosha. Njooni tuburudike. Wanasema kuna jamaa mmoja huwa anaitangaza nchi yetu ya Tanzania, anasema fujo zisizokuwa na kuumiza, zisizoumiza. Kwa hiyo tuje tufanye fujo zisizoumiza siku hiyo ya Mwenge. Lakini hii kauli mbiu tujitokeze kushiriki uchaguzi, wananchi wenzangu, na mimi napenda kuwasisitiza kauli hii, uchaguzi wenye amani unaendana sawa sawa na swala la Mwenge kuhusu masuala ya amani. Kwa hiyo siku hiyo ya uchaguzi tujitokeze, tupige kura na turudi majumbani tukiwa na amani, tudumishe kauli hii na Karagwe tuwe watu wa mfano. Tujitokeze kwa wingi ili tuchague wale ambao tunategemea ndio watatuletea maendeleo. Nafurahi sana burudani. Mimi ni mpenzi wa burudani, kijana mwenzenu. Nimefurahi sana Misso Misondo watakuwepo hapa. Nafikiri wale mashabiki wa michezo ya mpira wanajua vurugu za Misso Misondo.
Sasa tunaletewa wasanii hao, lakini Kibo, Shemela, wasanii wa nyumbani. Mimi nikupongeze Mheshimiwa Dasi kwa kuangalia wasanii wetu wa nyumbani kwanza, na wao zile vibes hapa wanapata motisha na kuweza kufanya shughuli za mziki sehemu nyingine. Lakini tuna binti mdogo sana anaitwa Kauthar, ni kwa mara ya kwanza atapanda jukwaa letu kubwa la Mwenge, mtoto mwenye umri wa miaka 7 atakuja kutikisa.
Tanzania ya amani, Tanzania ya upendo, kwa bana visiwani tunadumisha upendo, ukabila na udini yote tumeweka kando.
Sasa sijui na deti na ex wa nani, ila aliyemwacha ameacha mali. Kisura Somalia utanga kunani, washanza tubu mahayawani. Hivi mwenzetu na uchizi gani, ukaziacha hizi burudani.